J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali, pointi ya msingi. Subscribe kuwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie leo, Mtanzania ambaye unapenda maendeleo. Ahmed Ally kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea hamasa ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao utachezwa Novemba 25 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, aliomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuwapa imani zaidi wachezaji morali kupambana kwenye mchezo huo wa kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Japokuwa klabu inapitia magumu hivi sasa, mashabiki wakiwa hawana furaha, lakini akiwa na imani ndio mchezo ambao utarudisha furaha na ari kwa mashabiki dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast si mara ya kwanza kukutana na Simba Sports Club. Tunakumbuka ASEC Mimosas ya kina Kouassi Yao, Stephane Aziz Ki ilishafanya maajabu dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hivi sasa wanajihadhari dhidi ya mchezo huu ambao utachezwa Novemba 25, 2023. Na kuna baadhi ya wachezaji wa ASEC Mimosas ambao walishapita pale, wanacheza katika vilabu vikubwa barani Ulaya, lakini si mbali na hapo, hata kwenye ligi yetu ya NBC Premier League au ligi kuu Tanzania bara, wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri na wametoka kwenye klabu ya ASEC Mimosas wakiwa misimu iliyopita waliipa mafanikio. Mmoja ya wachezaji hao ni Stephane Aziz Ki ambaye ana misimu miwili pale Dar es Salaam Young Africans, Kouassi Yao ambaye ndio kwanza msimu wake wa kwanza ndani ya Dar es Salaam Young Africans na King'ara, Zouzoua Pacome ndani ya Dar es Salaam Young Africans, Aubin Kramo ambaye wa Simba Sports Club, lakini bado hajapata nafasi zaidi ya kuonyesha uimara wake na makali yake kutokana na majeraha ambayo yanamwandama. Sasa hawa ASEC Mimosas ni nani ambao wamejitengenezea himaya kubwa sana pale Ivory Coast? Karibu leo nikufahamishe machache kuhusu ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, japo kuna mengi sana wameyafanya kwenye mapinduzi ya soka nchini Ivory Coast. Wanaitwa Association Sportive des Employés de Commerce Mimosas au Mimosas Commerce Employee Sporting Association. Ni klabu ya soka ya Ivory Coast yenye makao yake mjini Abidjan. Klabu hiyo pia inajulikana kama ASEC Mimosas Abidjan na ASEC Abidjan katika mashindano ya kimataifa ya vilabu. Ilianzishwa mwaka 1948, ndio timu yenye mafanikio zaidi katika soka la Ivory Coast, ikiwa imeshinda mataji ya ligi kuu ya Ivory Coast mara 29 na ligi ya mabingwa ya CAF mnamo mwaka 1998. Kwa kuongezea tu, hawa jamaa wana akademi yao inaitwa Mimosifcom ya ASEC. Imetoa wachezaji kadhaa maarufu wanaocheza ligi kuu za nje wakiwemo Bonaventure Kalou, Didier Zokora, Bakari Kone, Gervinho, Solomon Kalou na wengine kibao ambao wametoka pale kama wakina Yaya Toure, Kolo Toure, wengi sana ambao wanakichapa kule barani Ulaya na walikishakichapa huko Ulaya wakaonyesha mafanikio makubwa sana kwenye ligi za barani Ulaya. ASEC Mimosas ilianzishwa tarehe 29 Aprili 1948 kama nilivyokuambia na kundi la wafanyabiashara kutoka Afrika Magharibi, Lebanon na Ufaransa. Klabu hii inatoka mahali paitwapo Solbeni huko Abidjan, Mputo, ambapo uwanja wao wa mazoezi una jina kama hilo. Katika miaka iliyofuata, ASEC ilishiriki katika ubingwa wa Abidjan pamoja na mpinzani wao wa milele anaitwa Africa Sports, huku kocha wao wa kwanza akiwa Mfaransa anaitwa Guy Fabry mnamo 1954. Baada ya uhuru mwaka 1960, ASEC ilishinda taji lake la kwanza katika ligi mpya ya Premier mwaka 1963. Katika miaka ya mapema ya 1970. ASEC ilipanda madarakani kwa kushinda taji la ligi mara 5 kuanzia 1970 mpaka 1975. Hizi zilikuwa enzi za wachezaji kama wakina Laurent Pokou na Eustache Mangli. Katika miaka iliyofuata ilikuwa ni Africa Sports iliyotawala ligi hiyo, huku ASEC ikishinda mara moja pekee mnamo 1980. Mnamo tarehe 19 Novemba 1989, wakili Roger Ognin alichaguliwa kama rais wa klabu. Katika nia yake ya kuipa klabu hiyo taaluma, alimtambulisha Philippe Troger kama kocha mkuu kuanzia mwaka 1989 hadi 1992. Huu ulikuwa ni wakati wa ASEC kurejesha nguvu zake za zamani na kutoa ubingwa mara 6 mfululizo kati ya 1990 mpaka 1995. ASEC pia ilitengeneza ufalme wake ndani ya taifa la Ivory Coast, timu ambayo ilishinda kombe la mataifa ya Afrika ilikuwa mwaka 1992. Baada ya kufuzu nusu fainali mara 5 hapo awali, ASEC hatimaye ilishinda ligi ya mabingwa Afrika CAF, ilikuwa ni mwaka 1998. Kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kipindi hiko, hii ilikuwa ni nafasi yao ya kusaini katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Mfano nahodha timu hiyo anaitwa Chiresu Guel ambaye alijiunga na klabu ya Olympique de Marseille, ambapo baada ya miaka michache baadaye ASEC ilitengeneza rekodi yao wenyewe na kushinda ligi mara 7 mfululizo kati ya miaka ya 2000 mpaka 2006. Mnamo mwaka 1993 mchezaji wa zamani wa Ufaransa Jean Messi Guilou alijiunga na wafanyakazi wa klabu kama mkurugenzi, meneja na mfadhili pamoja na mwenyekiti Roger Ognin. Alianzisha academy ambayo anajivunia mpaka sasa inaitwa Mimosifcom huko Solbeni. Katika wiki zilizofuata walianza kukusanya miongoni mwa maelfu ya watoto kama projekti yao ya kwanza ya kupokea mafunzo na elimu. Mnamo mwaka 1999, kufuatia mafanikio ya ASEC katika ligi ya mabingwa ya mwaka 1998, ASEC ilimenyana na timu kutoka pale Tunisia maarufu kama Esperance, na tunaifahamu mpaka hivi sasa balaa lake katika kombe la Super Cup la CAF. Lakini wachezaji wao wengi wa zamani walikuwa tayari wazee, umri ulikuwa umeshawatupa kucheza soka, japo wao wenyewe walitamani kuendelea kucheza soka. Kwa hiyo Guilou na Ognin waliamua kubadilisha kikosi cha zamani na kuleta project yao mpya ya akademi yao ambayo waliianzisha, na kwenye kikosi waliingia wachezaji wengi ambao ni watoto wenye umri wa miaka 17 mpaka 18. Wapinzani wao bwana wakasikia ambao ni Esperance. Rais wa klabu ya Esperance anaitwa Salim Chiboub akaita hiyo ni kashfa ya kucheza na watoto. Hata hivyo hizo zilikuwa ni kelele tu za chura kwenye maji, hivyo hazimzuii tembo kunywa maji bwana. Kikosi cha vijana cha ASEC kiliwachapa wapinzani hao bao 3-1 na kuleta taji la pili kubwa la kimataifa kwa klabu yao. Miongoni mwao kipindi hiko ndio wachezaji kama wakina Abubakar Beri, Kolo Toure, Didier Zokora, Abdoulaye Jire ambaye huyu ndio baba wa mchezaji ambaye sasa hivi anasumbua na tumeona kwenye tetesi juzi nilikuletea Dar es Salaam Young Africans yawezekana kuhitaji huduma yake, naye anaitwa Abdoulaye Jire ambaye ni kiungo mkabaji atakayekuja kusaidiana na Khalid Aucho kama tetesi zitatimia kuwa taarifa ya kweli. Hayo tu ni baadhi ya mafanikio ambayo wameyapata ASEC Mimosas na hizo ndio rekodi zao. Niachie komenti yako kwa vile ambavyo naiona ASEC Mimosas. Tumeona project zao zikiwa zinalipa na hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wengi wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya na wengine wanacheza katika ligi mbalimbali kwenye vilabu vikubwa barani Afrika. Haijalishi kila mwaka ASEC imekuwa kibomolewa bomolewa kila inapopata mafanikio. Tumeona msimu uliopita walifika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu ikabomolewa, Yanga akachukua cha kwao, baadhi ya vilabu vingine pia kama USM Alger akachukua wachezaji wao, Simba Sports Club ikachukua mchezaji wao, kila mtu akaibomoa ASEC Mimosas. Lakini mwaka huu pia wameingia kwenye hatua ya makundi. Unaiona wapi ASEC kwenye klabu bingwa Afrika, na kitu gani ambacho unacho cha kuwatahadharisha Simba Sports Club, au kama shabiki wa Simba una imani gani na mechi hii? Ni mechi aina gani kwako? Pointi ya msingi, maoni yako ya muhimu, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000. Na mradi wa Vikindu Mkuranga Square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.